Bana, leo tunaanzia kwa bidada Asia. Asia bana akiwa anapanga panga chumba cha Dogo Janja Ugo. Ugo anapata kuamka na kumsalimia mamake. Akati anamsalimia mamake sasa Ugo anajionyesha kwamba amepona, yuko sawa, lakini mamake anambia mwanangu, haupaswi kucheza mpira kwa wiki 2 na inabidi uendelee kukaa mpole na mtaratibu ili uweze kupona vizuri. Dogo Janja Ugo akaondoka kwenda kumfuata babake Mahiri. Asia akamfuata sasa mwanae. Akati Asia anatoka nje akutana na bidada Helen. Helen anambia mwanangu, shoga yangu, naomba unisamehe kwa kitendo nilichofanyia mwanao. Akamwambia sawa, lakini kingine wewe ndio ulimwambia zaidi yale maneno kwambia ile siri. Anambia bwana, mimi sijamwambia chochote. Sasa bidada Asia kaanza kuonekana kama ndo mtuhumiwa, yani mbea. Sasa Zaidi akabidi afuatwe na bidada Asia pamoja na Helen. Sasa Zahidi akamwambia sikiliza, mimi nikwambia chochote kuhusu Helen. Ne, mwambia sema bana. Sasa Zahidi mwenyewe akaanza kuonekana kama anapinda pinda. Zahidi akabidi abanwe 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 abanwe. Zahidi akanyosha maelezo moja kwa moja, anambia sikiliza, nilikusikia mimi mwenyewe wakati nakuja jikoni. Helen, tafadhali, kwa nini umefanya hivyo? Kaanza kumshtumu, kumtuhumu, tuhumu, tuhumu, tuhumu. Lakini bibi Helen akamwambia sikiliza, haya hayakuhusu. Sasa bwana mkubwa zile kelele akazisikia Kema, ambaye jamani, kulikoni? Kwema hapa. Sasa Helen akata anataka kuondoka na Kema, bibie Zahidi akamwambia inabidi ajue. Sasa Zahidi akabidi amwage mchele wote kwamba mke wako alikudanganya na mimba ili penzi lenu liendelee kumea, alafu ili muoe. Bwana mkubwa Kema baada ya kujua vile alimind kinoma noma kuelekea mpaka chumbani kwake na kwa sasa kumfokea bidada Helen, unafanya nini? Umefanya nini? Hata kama tumeoana, umeona maneno sita mambo mengi. Bibi mfokewa, fokewa, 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 fokewa. Lakini bwana mkubwa hasira alikuwa nayo sio ya kitoto. Bamiza hadi ukuta, pigana ukuta, yani kuda dadeki. Sasa Hamid akaja ambia baba kwema, ambia babake Kema hakumjibu chochote, bali tu mamake ndo alimkumbatia mwanae, anambia mwanangu usijali, kila kitu kitakaa sawa. Sasa Kema akati anataka kuondoka, akamuona bibi Asia yupo kwenye hichi kivanda, Asia akafuatwa. Gusa akataka kujua kuna nini hapo katikati, lakini alishindwa kugundua kinachoendelea. Sasa Kema akamfuata bidada Asia na akamwambia umeona sasa kila kitu kipo wazi, mimi si mkosefu, mimi sijakosea chochote. Sasa Asia kamsikiliza maneno yote ya Kema, akamwambia sikiliza Kema, wewe ndio mkosefu, wala sio mimi wala sio mtu, lakini wewe ndio mkosefu. Ulipaswa kumwambia kwamba una mke na una watoto wawili, kwa nini ulishindwa kumwambia? Sasa bwana mkubwa Kema akaonekana yeye ndio chanzo cha matatizo, afu ndio mkosefu. Bwana mkubwa Kema anajisikia vibaya sana na kuondoka pale akiwa na jazba. Sasa Mahiri akashuhudia mchezo mzima na kwamba kulikoni, ni kwema? Ambaye sio kwema. Kema akagombana na mke wake, akamwambia basi tuelekee zetu ndani. Sasa bidada Asia kipo zake jikoni, Gusa akamfuata kufuata kumdodosa dodosa kupewa umbea yoyote, lakini Asia akamwambia sikiliza, mimi sipendelei umbea, tafadhali nakuomba usidodose dodose sana. Asia akaondoka zake. Sasa Helen mwenyewe simu nyingi kwa bwana mkubwa Kema, lakini Kema hakuwa azipokee kabisa. Sasa bidada Asia akamfuata na bini anambia kwema rafiki yangu, anambia sio kwema, kanifukia kanigombeza maneno kibao. Sasa Hamid anambia mama, baba atarudi. Anambia mwanangu sijali, babako atarudi. Bwana mkubwa Kema kashaondoka eneo lile. Sasa ikabidi Hamid achukuliwe apelekwe kwa Ugo ambaye kwa piga story na bwana mkubwa Mahiri. Sasa kufika pale bwana mkubwa Mahiri akamwambia vinajua mdogo wangu kilichotokea, lakini usijali, mimi nitaenda kuwekea uhusiano wako wewe na Kema sawa. Akamwambia kaka, naamini utaweza kulifanya hilo jambo langu vizuri.